Jumapili ya leo sitakuwa na msemaji sana wala muongeaji sana, lakini natamani kumsikia Bwana akisema. Amen. Na Bwana akisema kupitia mimi, Bwana akisema kupitia wewe, na kupata experience kidogo ya yale Mungu anafanya. Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. Last Sunday tulikuwa tunaangalia ukuu wa neema, the magnitude of grace. Ninaamini kuna mtu ambaye ulikuwa uplifted kwa namna ya tofauti sana baada ya ile session, na tayari maisha yako yameanza kuchukua mkondo tofauti kwa sababu umejua unaishi kwenye dispensation gani. Mara nyingine kukosa sio kwa sababu havipo, hapana, ni kwa sababu ya kutokujua.
Amen.
Unapojua unafungulia line, unakuwepo kwenye line ya kupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawaambia Jumapili ile tumekuwa tunapigana vita, injili za prosperity, injili za nini, lakini tunaweza tukaiacha hiyo vita, tukafocus tu kwenye neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Paulo anasema kwa neema hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na kwamba alikuwa ni tajiri, lakini alifanyika maskini ili mimi na wewe tuweze kutajirishwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninaifurahia neema na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema. Na Jumapili ya leo nataka nishare kipisi kidogo, alafu tupate nafasi ya kusikia yale Bwana amefanya. Amen. Unajua mara nyingine huwa tunaongeaga tu mama Mushi hapa, tunasikika kama kuna wanaotuelewa, kuna ambao hawatuelewi.
Amen.
Lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wanaotuelewa kwa sababu wanatupa kuona matunda. Amen. Nilitabiri hapa, nafikiri si ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka huu au ilikuwa ni mwaka jana mwishoni, nikasema kwamba kuna mtu atamiliki nyumba. Nisema mtu watu. Mwe mnanikumbusha siandikagi. Lakini jana namshukuru Mungu, nilikuwa mahali nikiizindua nyumba ya mtu wa kanisa hili. Sasa hajanituma, lakini siwezi kuuzuia moyo wangu kwa ile furaha iliyoko ndani yangu.
Amen.
Alafu naona pia kwamba mwaka huu kabla hujaisha, Pastor Eri, kuna mahali tutaweka jiwe la msingi wa nyumba ya mtu wa kanisa hili.
Hey.
Sasa sijajua ni upi, lakini natamani iwe ni wewe.
Amen.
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 Amen. Hebu sema amina yenye nguvu tena.
Amen. Amen.
Kwa sababu injili yetu sio ya maneno tu, bali ni ya nguvu pia.
Amen.
Hatuhubiri injili ya kusema tu, lakini na madhihirisho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoizungumza neema, niliwaambieni hivi, unahitaji kuijua tu hii siri ili kuanza kuapprehend, kuanza kuvishika vilivyoko katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Yeyote atakayekimbilia kwenye madhabahu ya neema ataishi kwa neema.
Yes.
Biblia inasema kwamba kama ukiishi kwa torati, ukiishi kwa torati utahukumiwa kwa torati, si ndio?
Ndio.
Na mimi nasema hivi kwamba ukikimbilia kwenye madhabahu ya neema utaishi kwa neema.
Amen.
Na neema ni kustahilishwa kule ambako wewe haustahili, unmerited favor. Karibu uishi kwenye season ya watu walio katika neema.
Yes.
Karibu uishi kwenye season sio ya watu walio katika neema kwa sababu wamesamehewa dhambi zao. Hiyo kusamehewa dhambi zao tumeikubali, tumeipokea, ndio maana tuko hapa. Lakini yako mengine ya kuishi chini ya neema, kwamba yako ambayo Bwana aliyafanya ili mimi niyapokee tu kwa shukrani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninapozungumza maneno haya kuna kitu cha msingi sana. Wale mliokuwepo Ijumaa hapa, kuna mambo mawili tuliyazungumza, sitakuwa na muda wa kuyarudia leo, lakini alikuwa ni ya muhimu sana. Lakini nitazungumza kipengele kidogo ambacho kimetokana na yale ambayo niliyazungumza Ijumaa kuhusu gratitude ama shukrani. Leo tumekubaliana ni ibada yetu ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Bwana ametusaidia, tumefika mwisho wa ngwe ya kwanza ya mwaka. Kwa wale ambao mlikuwa mjui, tuko nusu mwaka sasa. Tunaanza ngwe ya pili ya mwisho ya lala salama ya mwaka. Kwa wale wa mpira tuko kipindi cha pili, si ndio?
Amen. Amen.
Alafu refa aliyoko sasa haongezi mpaka dakika 120. Si unajua kuna wale marefa wanaongezaga mpaka dakika, wanaongeza dakika 15, si ndio? Huyu aliyoko ikifika mwisho imefika mwisho.
Mwisho.
Lakini nataka nikutie moyo kwamba pamoja na kwamba tuko kwenye second half, bado utukufu wa mwisho wa nyumba hii ni mkuu kuliko utukufu wa kwanza.
Amen.
Haleluya.
Haijalishi ni nini ulimisi katika ngwe ya kwanza, ngwe hii utakikamilisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini pamoja na haya, nataka tufahamu hii siri ndogo iliyoko katika shukrani, iliyoko katika kuwa na moyo wa gratitude. Kuna kitu kimoja tu nimwambie niwaambieni ambacho nikimaliza hicho naweza kwenda kukaa. Katika agano la neema, shukrani ndio master key ya abundance. Sawa? Is the master key to abundance. Utoshelevu. Abundance ni utoshelevu, si ndio? Utoshelevu manake having everything that you need. Kuwa na vyote unavyohitaji. Amen.
Amen.
Sasa ninapozungumza haya, ninyi ninajua scholars mmejifunza vingi, kwa hiyo mnauelewa mpana kidogo. Ninapozungumza kuhusu kuwa na vyote tunavyovihitaji, simaanishi kuwa tu na fedha ama kuwa sijui na vitu vya namna hiyo, hapana. Ninamaanisha the totality, kuanzia kuwa na uzima, Bwana Yesu asifiwe, mpaka kuwa na vitu katika physicality ambavyo ni mali na vitu vingine kama hivyo.
Amen.
Kwa hiyo shukrani ni key factor, shukrani ni master key ya abundance. Sasa labda tu nizungumze kwa dakika chache tu ili kumfafanulia mtu mmoja mita chache kutoka hapa aweze kupata uelewa kidogo. Kwa nini nasema ni master key? Moyo wa shukrani. Sio kila mtu, unaweza ukaanza kujikagua hata wewe mwenyewe, sio kila mtu ana hiyo tabia. Ila unamfahamu mtu mmoja ambaye ni mtu tu wa shukrani kiasi kwamba huwa anashukuru kwenye kila kitu na huwa anaona kitu cha muhimu kwenye kila kitu. Yaani yeye ni mwepesi kuona vitu vya muhimu kwenye kila kitu, kwa hiyo ana sababu ya kushukuru karibu kila saa kwa sababu ana uwezo wa kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wa shukrani unavutia abundance kwa sababu anayeshukuru amepokea.
Yes.
Hello?
Amen.
Huwezi ukakutana na mtu ukaniambia asante, lazima kuna kitu umepokea ukasema asante. Kwa hiyo mtu yoyote anayesema asante amepokea.
Amen.
Tunapozungumza kuhusu imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, bayana ya mambo yasiyoonekana. Maanake huyu mtu ana exercise faith. The good thing about this principle ni hii. Unapoi exercise, haijalishi kwamba ndo unaanza kuijaribu, mind yako ina record na inachukulia kwamba umepokea, ndio maana unashukuru. Ndio maana kwamba is the master key.
Amen.
And therefore ina cause possibility za madhihirisho ya kile ambacho umeshukuru kwacho. Waliokuwepo Ijumaa hapa nikawaambia huwa kuna shukrani kabla hujapokea, ni ishara ya imani, ni tendo la imani, na kuna shukrani baada ya kuwa umepokea, na lenyewe ni ishara ya unyenyekevu to acknowledge kwamba it is not me, sio mimi niliyeyawezesha haya, bali kuna nje ya mimi, kuna power nyingine nje yangu imeniwezesha, and therefore ninaposhukuru ninamuacknowledge Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaangalia mfano mmoja wa wale wakoma 10. Wakoma 10 walipotakaswa, kwanza Yesu aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Alipowaambia nendeni mkaonyeshe kwa makuhani, hawakuwa wamepona, walikuwa bado wanao ukoma. Wakiwa katika safari ya kwenda, tendo la imani, wakapokea uponyaji. Wale Wayahudi wote, wale ambao ni wa taifa la Mungu, wale waliokuwa na dini, ambao wao ndio walikuwa wanaonekana kuwa watu wa Mungu, walinyoosha moja kwa moja kwenda kujionyesha. Lakini Msamaria mmoja ambaye alikuwepo katikati yao, yeye alirudi akaenda kwa Bwana Yesu kwenda kumwambia, kurudisha shukrani kwa Mungu kwa sababu amepona. Yesu akasema, kwani hawakutakasika wote? Yao 9 wako wapi? Ukiangalia moyo wa Bwana ulikuwa una bleed kipindi kile, kuona kwamba hawakuona kwamba alilolifanya Bwana kwao ni kubwa. Lakini issue sio tu kwamba alilolifanya kubwa ni nini. Yule aliporudi akamwambiaje? Alitoka kwanza ana uponyaji, lakini mwishoni anamwambia imani yako imefanya nini? Imekuokoa. Kwa hiyo akapokea na uokovu on top ya ile healing aliyoipokea katika mwili wa nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona wale wakoma 9 walikwenda tu na uponyaji wa mwili, ila mkoma mmoja alipokea uponyaji wa mwili na wa roho pia.
Kwa sababu alirudi kushukuru. Hello?
Amen.
Ukitengeneza habit ya kushukuru, naenda mbali kidogo, sio tu kanisani, hata kwenye setup ya kawaida ya maisha. Kwako wewe kuwa ni mtu wa gratitude inakupa access hata kwenye mazingira ya kawaida. Kwa mfano ofisini, yule mtu ambaye ana appreciate kile ambacho kampuni inafanya, ambaye ana appreciate kile ambacho bosi anafanya, always bosi huwa anampenda yule na anakuwa karibu naye.
Yes.
Lakini kwa nini? Kwa sababu ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuendelea kulifanya over and over and over again inageuka kuwa ni asili yako, inageuka kuwa ni tabia yako. Kwa nje itaonekana hivyo, lakini kwa ndani itakuwa inavuta sasa abundance, itakuwa inavuta vitu kuwa kwako, kwa sababu unashukuru kwa hali ya hewa, unashukuru kwa fedha, unashukuru kwa afya, unashukuru kwa kila unavyozidi kushukuru, unavyozidi kushukuru, vile vitu vinafanywa real kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nikasema it's a master key. Hallelujah. Kiingereza kuna msemo wanasema you cannot give what you don't have. Mnauelewa huo?
Yes.
Hauwezi ukatoa kitu ambacho huna. Mtu asiyekuwa na shukrani moyoni mwake, ama mtu ambaye hajajizoesha kufanya shukrani, ni kwa sababu hana. Halo?
Amen.
Hauna, ndio maana hauwezi kufanya nini? Kushukuru. Lakini mwenye nacho anashukuru.
Yes.
Lakini does this mean kwamba mwenye nacho kwa maana ya material things? Hapana. Kwa sababu shukrani haianzii kwenye kuwa nacho. Shukrani ni attitude, ni kitu kinachotoka ndani.
Mm.
Kwa hiyo kina signify hali yako wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wa gratitude ama moyo uliojaa gratitude una signify condition yako. Kwa hiyo kama mimi ni mtu wa shukrani, maana yake ninavyo, ndio maana nina uwezo wa kutoa.
Yes.
Hello?
Amen.
Kwa hiyo inaelezea mimi, pamoja na kwamba ninawezekana nikaonekana kwa nje kwamba sina, lakini kwa sababu ninavyo ndio maana ninatoa. Kwa hiyo mtu anapochukua hatua ya kufanya shukrani, na hii sio kwenye ibada ya shukrani kama leo tu. Leo ni kama vile tunafanya wanaita nini, corporate. Tunamshukuru Mungu kwa pamoja. But what I am trying to teach ni kwamba iwe ni habit ya maisha yako. Hello?
Amen.
Kumshukuru mke wako, kumshukuru mume wako, kumshukuru mjomba, shangazi, uncle. Iwe tu ni habit yako ndani. Sasa nitakwambia kitu. Moyo wowote wenye uchungu hauwezi kuwa na shukrani.
Amen.
Kwa sababu uchungu unaanzia kutokana na position ya lack.
Yeah.
Kuna namna umeamini kwamba umepungukiwa. Kwa sababu uchungu hata mnaojua tu wa kawaida wa mahusiano unatoka kwenye kupungukiwa, kwenye kukosa kitu fulani. Ukiachwa kwa mfano, si unakuwa na uchungu eti? Si ndio? Sasa ule uchungu unatokana na nini? Kuachwa, si ndio? Lakini leo nataka nikufungulie, sio tatizo la kuachwa kwa maana mtu kuondoka, na ni ile ndani yako, ile voidness inayotokea ndani yako, kunakuwa na lack. Kunapokuwa na lack inainua bitterness.
Yeah.
Mtu yeyote wa shukrani hawezi akawa na bitterness. Na bitterness ndio mlango mkubwa wa mapepo kwenye maisha ya watu. Yaani kama kuna kitu watu wa Mungu cha kukaa nacho mbali ni kitu kinaitwa uchungu. Kwa sababu uchungu hujui hata ulipata lini pepo.
Mm.
Lakini moyo uliojaa shukrani hauwezi kukutana na hicho kitu, kwa sababu always utafind mahali pa kushukuru in everything. Ameachwa, anamshukuru Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya safari ambayo nimekuwa nao na huyu mtu mpaka leo. Pengine this was not the right call.
Yeah.
Ninakushukuru kwa sababu you are giving me another opportunity. Hauoni kama ni another opportunity?
Yeah.
Hivi unajua kuna watu hawaelewi. Yaani unajua labda si mpaka ufanyweje ndio uelewe. Unajua mtu ambaye hujajua kinachotokea huko mbele, inabidi uwe na imani. Kwa hiyo tunaokuambia yaamini. Sawa sawa, eh?
Mm.
Kuna watu sisi tuna cancel ndoa, si ndio? Sisi tuna cancel ndoa, Mungu ametupa hiyo neema. Ila kuna simu zikipiga unasema oh, Mungu wangu tena.
Haya jamani. Lakini sasa ndio kazi yangu, utafanyaje, si ndio? Kwa hiyo inabidi nipokee. Hello. Unajifanya uko rohoni lakini ni kwamba umechoka. Kwamba yani nani? Na kila saa unawaza sasa hawa watu kuna siku watakuja kuchomeana ndani hawa. Sio kama umeelewa eh? Hebu niambie kwamba ungepata opportunity, mtu kama huyo angepata opportunity ya kutokuolewa ama kuoa huyo mtu. Hiyo sio opportunity.
Yes.
Si ni mpenyo huo? Si ni breakthrough hiyo?
Mm.
Si ndio? So why are you crying? Why are you crying? Unalia kwa sababu umekuwa kwenye position of lack. Ukikaa katika position of lack, unachokivutia ndicho hicho, kwamba unavutia kukosa. Na hata mwingine akija na yeye atapotea kama yule. Halo?
Amen.
Kwani hamfahamu kwamba ni tendency ya watu waliochumbiwa wakaachika? Huwa wakichumbiwa mara nyingi wanaachika tena. Na mara ya pili pia wanaachika. Na inawezekana hata mara ya tatu wakaachika. Mpaka anakuja anafika mahali anasema, what is my problem? Leo hii nataka nikuambie what is your problem. Hello? Position ya moyo wako ulipopata changamoto haukuichukulia kama opportunity. Ikatengeneza kitu ndani ya moyo wako ambaye na yule anayekuja badala ya kumwembrace awe wa kwako unamshikilia ukiwa unasema sijui naye ataondoka. Kwa hiyo ile sijui kama ataondoka ndio subconscious mind yako ina rekodi kwamba huyu hatakiwi kukaa, anatakiwa naye aondoke.
Okay. Wow.
Kumbukeni, hatuli matunda ya huu ubongo huu wa akili ya kawaida, tunakula ya ule ambao haunaga akili, wewe unafuataga tu. Sio kama mnanielewa? Kwa sababu wenyewe hauna jema, hauna baya, uko piwa. Mambo yote ni mema tu. Kwa hiyo chochote unachokifikiria ndani yako yenyewe inakibariki, inaona hicho kinafaa sana. Ndio maana ukiwa ni mtu wa shukrani sana, wenyewe unakuwa unaona okay, kwa hiyo huyu mtu ana vitu vingi. Kwa hiyo unavutia kwako vitu vingi ili uendelee kufanya na kufanya, kwa sababu inaonekana ndicho unachopenda, ndicho unachokitaka.
Amen.
Kwa hiyo una attract. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana givers wengi hawaishiwi.
Amen.
Watu wengi ambao huwa wanatoa hawaishiwagi, kwa sababu iko recorded ndani yao kwamba anatakiwa awe anatoa. Kwa hiyo kila saa inabidi tufanye mpango awe navyo vya kutoa.
Mm.
Ila wale wachoyo huwa wanakuwa wachoyo siku zote, na kwa sababu ya uchoyo hawajawahi kutajirika. Yaani ile ambayo umeizuia kuitoa haijawahi kuzaa.
Mm.
Unakuta mwenzako anatoa sana, uko naye, wewe hutoi kabisa, uko naye. Ungejenga gorofa tungesema labda kutokutoa ni dili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo subconscious mind yako huwa ina rekodi, inalichukulia lile jambo, inalifanya kuwa kweli. Kwa hiyo wewe umegundua kwamba aha, huyu alinikimbia. Kwa hiyo huyu naye nakaa naye anaweza akanikimbia. Anaweza akanikimbia. Manake unatengeneza possibility za yeye kukukimbia. Hello?
Amen.
Mko humu ndani wenye ndoa, si ndio?
Yes.
Na wenye machumba mpo humu ndani najua. Wengine hamjaniambia lakini najua. Wengi huwa tunasemaga wanaume sio watu wa kuamini. Mmewahi kusikia msemo? Hebu kama umewahi kusikia msemo nipungie namna hii tu. Asante sana bwana. Kumbe tuko tunao nani, tunaelewana vizuri. Wanaume sio watu kufanya nini? Sio wa kuamini.
Hakuamini.
Na anayezungumza hivyo mara nyingine bahati mbaya kaolewa. Sasa wanaume sio watu wa kuamini. Wewe utatusumbua hapa kwenye maombi tu, kwa sababu mwanaume wako hata kaa aje awe mwaminifu. Hello? It is what you do. Wale wengine wakakubaliana kwenye kikao chao kwamba wanaume wote ni mbwa. Hautakaa uje upate sisi ambao sio mbwa. Wewe utapata mambwa tu.
Yes.
Ila sisi hutupati. Wewe vya kwako ni mbwa, ni mbwa tu. Kwa nini? Sio kwa sababu Mungu hakupendi. Ngoja niwaelezeni. Labda niwaelezeni kitu kidogo. Mungu sio mzee fulani amekaa kule mbinguni, alafu anasikia huyu anasemaje, anasema sawa. Mungu hayuko hivyo. Ndio maana kwa wale ambao mmeshajifunza funza sana kwenye madarasa yetu, nikiwaambia kwamba hata mkienda mbinguni kwamba utamuona Mungu ni huyo hapa, hautamuona nyinyi, hamtashtuka, si ndio? Mtawaona wengine, kina Yesu, kina nani, mnazo mkaona, ila Mungu kama Mungu utamuonaje? Kwa sababu God is not an object. Yeye sio kitu.
God is the totality. Mungu ni kila kitu.
Amen.
Kwa hiyo anavyo exist, ana exist kama energy, ana exist kama principle. Sawa sawa?
Yeah.
Mungu anaishi kama nguvu na anaishi kama kanuni.
Amen.
Si mnajua definition ya nguvu? Watu waliotoka shule hivi karibuni mnisaidie. The definition of energy. Yes, energy cannot be created nor be destroyed. Si ndio? Nguvu haiwezi kutengenezwa wala haiwezi kuharibiwa. Nguvu ina exist na nguvu ni Mungu. Ndio maana nakwambia God is the totality of everything. Yeye ni kila kitu, kwa sababu kila kitu kinahitaji aina fulani ya nguvu ili kiweze kuendelea. Kwa hiyo kinamhitaji Mungu ili kiweze kuendelea, including mjomba shetani.
Amen.
Au hilo litawakwaza, basi tumwache, lakini ndio ukweli. Sawa sawa.
Amen.
Hakuna kinachoweza kuexist nje ya huyo. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo kama Mungu ni nguvu, kama Mungu ni kanuni, maana yake ukiwa hauielewi kanuni vizuri, unaweza kumsababisha akafanya tofauti na akili yako inavyotaka, kwa sababu atafanya kulingana na kanuni, kwa sababu yeye ni kanuni.
Yes.
Sio kama unaelewa? Atafanya sawasawa na kanuni kwa sababu yeye ni kanuni. Yeye ndivyo alivyo.
Amen.
Haangalii kwamba wewe upendi nini na unapenda nini kwa kutumia akili yako. Anaangalia wewe upendi nini na kunini kwa kuangalia mind yako yenyewe.
Yeah.
Hapa pana changamoto kidogo, lakini naomba ni nani? Sikutaka niongee sana, ngoja niseme, ngoja nimalizie mkae vizuri. Kuna hii mental faculty, hii akili ya kawaida ya mathematics. Sawa eh?
Mm.
Sawa. Alafu kuna ile mind, kuna ile ya asili, ile ya ndani ambayo ni njema, ambayo niliwaambia haijui mema wala mabaya, si ndio? Sisi tunaweza kwa akili ya kawaida ya mathematics tunaweza tukawa tuna mambo tunayataka. Ni vizuri sana na watu wengi tunaishi hapo. Lakini ndani yetu minds zetu zinaweza zikawa zinataka mambo mengine tofauti. Na mojawapo ndio hiyo kwamba mind yenyewe iko pure, kwa hiyo unachoifundisha ndio inachochukua.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mfano hawa, tuchukue tu mfano hawa wanaosema kwamba waliokubaliana kwenye kikao chao kwamba wanaume wote ni mbwa, si ndio? Kwa hiyo mind yako kwa sababu ni pure, yani ile subconscious mind yako kwa sababu ni pure, inachokifanya ina recognize kwamba aha, kwa hiyo kumbe hawa ni mbwa, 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 mbwa. Okay. Kwa hiyo ukija hapa kanisani wewe unamwabudu Bwana, lakini unamwabudu Bwana na mbwa. Kwa hiyo ikifika wakati wako wa kuolewa, mwanadamu hawezi kuolewa na mbwa.
Yeah.
Kwa unashangaa mbona miaka inaenda, lakini ndani yako wewe wanaume ni mbwa.
Mm, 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 mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Come on, sir.
Wako labeled hivyo. Yaani Pastor Herman German Shepherd, sijui nani Rottweiler. Yaani ajikae hivi. Sijui nani ni mbwa koko, lakini hata mbwa koko atakuwepo pia. Si ndio? Kuna wadada wao wanawasemaga sana vijana ambao hawana hela. Nafikiri watawaita wale mbwa koko, si ndio? Ndugu zangu, ndio maana it is very important. Haya tunayoyajifunza ni ya kawaida sana, lakini kuweza kuyasababisha yaingie kwenye subconscious mind yako, yawe reality kwako.
Yeah.
Kama ninazungumza ninasema kwamba hakuna mtu mwaminifu siku hizi. What am I creating? Ninatengeneza ukosefu wa uaminifu kwa kila ninayekutana naye.
Ndio, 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 ndio. Mm.
Walokole ni watu wabaya sana. Ukiingia hapa kanisani kama ile la kwetu, yani ukiingia tu hapa, yani utaona ubaya.
Utauona ubaya. Yeah. Yes.
Kwa sababu hapa kuna walokole.
Mm.
Utakutana na ubaya wa kufa, kwa sababu ulishawaandaa kwamba jamani ninakuja huko, kwa hiyo walokole wenyewe ni watu wabaya. Kwa hiyo hakikisheni mna ubaya kwa sababu nakuja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaingia hapa unapokelewa na vitu vya ajabu, lakini ndicho ambacho unajaribu kukitengeneza.
Mm, yeah.
Mtu anayeogopa kutapeliwa ndo mara nyingi wanatapeliwa, si ndio?
Yeah, ni kweli. Kweli kabisa.
Nafikiri kuna mtu nimeanza kuzungumza naye kitu hapa. Kuna sababu kwa nini maskini ni maskini. Yaani ukikuta familia maskini huwa inakuwa ni familia maskini. Na siku hizi wana kitu ambacho ningekuwa rais cha kwanza ningefanya kwenye nchi, ningefuta TASAF. Ningeifuta ile. Yaani ningekuwa rais wa nchi, cha kwanza kufuta kabla hata ya mwenge.
Ni TASAF. Sawa eh?
Amen. Amen.
Sina mpango wa kuwajimanize jamani. Lakini kwa nini na wakati TASAF ni nzuri, inawapa wazee ambao hawana hela hela, si ndio? Lakini nataka niwahakikishieni ule ni mpango wa ibilisi kabisa.
Yeah.
Kwa sababu anakuhubiria na wanasema kabisa kaya maskini sana.
Maskini. Yes.
Kwa hiyo ili upate hela yao lazima uwe kaya maskini sana.
Uwe maskini. Yeah.
Kwa hiyo unapopokea hela yao una acknowledge kwamba mimi ni kaya maskini sana.
Ule umaskini. Yeah.
Hakuna utajiri utakaoonekana kwako wala kizazi chako, kwa sababu wewe, unless wawepo watu watakaoisikia hii sauti, wabadilishwe namna yao ya kufikiri, wawe tofauti, ndio wana uwezo wa kubreak hiyo chain.
Yeah. Na kuikataa. Amen. Yeah.
Otherwise,
Amen.
unataka kujua ningekuwa rais ningefanya nini kingine? Hamtanipigia kura. Kwa sababu ningefuta misaada yote. Yaani kama vile Trump alivyosema hakuna hela, ningempigia simu nimwambie mzee, kweli kabisa usilete hata 100.
Eh. Asante.
Kwa nini? Hela ni mbaya, misaada ni mbaya kwa sababu inakufanya ujue unahitaji.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo unashindwa kuona abundance ulionayo. Sisi tunashindwa kuona, samahani siongei siasa, naongea kweli. Tunashindwa kuona dhahabu tulionayo, tunashindwa kuona rubi tulionayo, almasi tulionayo, tunashindwa kuona maziwa tulionayo, mito tulionayo, tunashindwa kuona tuna makaa ya mawe, tuna sijui uranium sijui, tuna mengine hata hatujui majina yake. Tunashindwa kuona hayo kwa sababu tunapokea misaada na tunaendelea kupokea misaada.
Yes. Yeah.
Mojawapo ya kitu ambacho nikufundishe leo, bado niko kwenye issue yangu ya gratitude. Usikubali kuwa mtu wa kupokea, penda kutoa.
Amen. Amen.
Nisafiri nikakutana na mtu mmoja, nakuhakikishia nimekutana na yule mtu, nimekaa naye siku kama tatu kama nne, sikupata nafasi ya kutumia shilingi 10 yangu.
Okay.
Sikupata nafasi ya kutumia shilingi 10 yangu. Nilikuwa nataka kutumia. Siku ya kwanza ninaona analipa kila kitu. Sina mihadi na wewe ya kulipa kila kitu, lakini amelipa kila kitu. Kesho yake tulivyokutana, tukutana asubuhi. Tukutana asubuhi tukaenda mahali kunywa supu. Sawa eh? Tulipofika nikajua huyu atafanya kama siku ile. Kwa hiyo nilipomaliza tu kula chap, nikaenda kunawa mikono mara moja ili niunganishe kwenda kulipa. Kumbe yeye ameshamsignal yule kule, alafu akamwambia analipa kwa simu. Kwa hata nikilipa yule hawezi kupokea kwa sababu hela nyingine inaingia kwa simu.
Yeah.
Kwa hiyo nampa yule dada hela, anasema jamaa kule amesema sio amerusha kwenye simu. I was like okay. Lakini ngoja niwaambieni, yule bwana alichokijua kwamba huyu nimempokea ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, alikuwa yuko kazini.
Yeah.
Alikuwa kwenye kibarua cha kukamua.
Ndio.
Anahakikisha kwamba mimi mpaka aondoke huyu mtu, mpaka ameondoka huyu mtu, nitakuwa nimemtumikia Mungu kwa fedha zangu.
Amen.
Na baada ya hapo ninajua kwa hakika mambo yangu yataenda sawa.
Yeah.
Huyo mtu tukimtafuta ana shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua alichokuwa anakifanya na alihakikisha kwamba sikupata opportunity kwa namna yoyote ile unless hayupo.
Amen. Yes. Yeah.
Lakini akishakuwa na kwa sababu ashanijua mimi ni stubborn, nataka kulipa na mimi, kwa sababu na mimi nataka nimbariki na yeye. Yeye alikuwa hataki hiyo baraka, alikuwa anataka kitu kingine bora kuliko hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo ukiyafanya yana train subconscious mind yako, inakuweka kwenye certain state, either state of lack ama state ya abundance.
Yes.
Asubuhi ya leo natamani kumhamishia kila mmoja kwenye state ya abundance, state ya utoshelevu.
Amen.
Aliye mtoshelevu ndio anayetoa kwanza, mwenye shida anapokea.
Yeah.
Halo? Kuna lugha tunazitumiaga, bana Mungu atusaidie tu bana, unajua si wengine ndugu yangu hali yetu mbaya. Ninakuambia katika Kristo Yesu, kama mtumishi wa Mungu, hali yako haitabadilika kuwa nzuri, itazidi kuwa mbaya kwa sababu wewe unaijua na umesema ni mbaya.
Yeah. Yes.
Mimi ni nani? Mimi kama mtumishi wa Mungu ninaibariki tu hali yako uliyoisema.
Yeah.
Amen.
Amen.
Waliokopa kwenye session hapa tulikuwa tunabariki maneno wanayosema wao, sio waliokuwa wanasema mimi.
Yeah. Amen.
Ninyi mlizungumza, mimi nilikuwa ninabariki. Kwa hiyo waliokuwa wanazungumza kazi, sisi tulibariki kazi zao. Hatuwezi kubarikia biashara wakati umetaka kazi, si ndio?
Yes, ndio.
Kwa hiyo kama kwako wewe hali yako ni mbaya, mimi nitabariki hali mbaya.
Mm.
Lakini asubuhi ya leo nakuita kubadilika kidogo. Mojawapo ya principle ambayo itatuvusha kututoa hapo ni gratitude, kuwa mtu wa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani. Kwenye kila hatua kuwa mtu wa shukrani.
Amen.
Angalia, anazungumza kitu kimoja hapa, na anasema kwenye kitabu cha namaliza kwa sababu leo nataka nitoe nafasi ya watu kushuhudia kidogo.
Amen.
Kwenye kitabu cha yes, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule, hebu angalia 16 mpaka 16 mpaka 18. Anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Halo? Mapenzi ya Mungu ni yapi?
Amen.
Furahini siku zote.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna nafasi ya uchungu kwenye furaha.
Mm.
Halo? Ni mapenzi ya Mungu. Na ndio maana anasema furahini, shukuruni katika kila, kwamba kwa kila ninalokutana nalo somehow kuna positive ndani yake. Wewe ni mwana wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo whatever ambayo unakutana nayo, hata kama ni challenge, kuna kitu chema inaleta kwako. Tuliangalia wale tuliokuwepo Ijumaa kwamba mara nyingine unajaribiwa sio kwa sababu unazuiwa, unajaribiwa ili kuwa approved kwenda level nyingine. Therefore, kwa sababu moyo wako ni moyo wa shukrani, imekupasa kumshukuru Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wale ambao wananielewa, ninaamini mmeanza kupractice issue ya gratitude. Leo hii nilitaka tu niwakumbushe na kuwaambia hili kwamba gratitude, shukrani, ni ufunguo wa utoshelevu.
Yes.
Hiyo ndio message yangu leo kwako. Ndio ufunguo wa utoshelevu. Kwa sababu ita train mind yako utoshelevu. Mind yako ikisha kuwa na utoshelevu, mwili wako hauna namna zaidi ya kupokea utoshelevu. Tunakula matunda. Biblia inasema tunakula matunda ya midomo yetu, si ndio? Hivi unafahamu kwamba midomo yako inasema ukweli sana pale ambapo hautumii akili nyingi? Si ndio?
Ndio.
Akili nyingi ni kwa ajili ya kusema uongo. Una program. Lakini kile huyu huwa kinatokea tu. Kwa hiyo kama mimi kila siku ninasema umasikini, kama ninachokitaja kila saa ni umasikini, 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 ni lazima ndani yangu kuna umasikini, ndio maana naweza kuona umasikini. Ila kama ninachokitaja wakati wote ni utoshelevu, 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 inawezekana hata kama sionekani kama nina utoshelevu, lakini ndani yangu kunao utoshelevu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza kuhusu ukuu wa neema, nataka ufahamu kwamba Kristo ambaye alifanyika dhambi ili wewe uwe haki ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni mwenye haki kwa sababu Kristo alifanyika mwenye dhambi. Huyo huyo Kristo alifanyika maskini ili wewe uweze kufanya tajiri
Amen.
kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.